Tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya 9 ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Julai 7. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Richard Mwambe ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0766974865. Na Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari ya WhatsApp ya 0743217523. Na hii ni sauti ya Pascotuliano. Tuianze sasa sehemu ya 9 ya riwaya yetu. Sehemu ya 9 inaanza baada ya kutoka kupata simulizi juu ya hatua ambazo walizipitia Kamanda Amata pamoja na makamanda wenzake katika hatua za kumkamata gaidi Jegan. Na sasa tunarejea katika ofisi ya Madam S akiwa na Kamanda Amata. Sasa mtu kama huyo kweli, madam, tumwachie? Watanzania takribani 7 wamepoteza maisha pale ubalozini mwaka ule na Wakenya zaidi ya 200. Hapana, mkimwachia ni mimi namuua na hapa kabisa. Amata alimwambia Madam S, akasimama na kutaka kuondoka. Kamanda, hebu rudi kwanza hapa. Madam S alimuita. Amata akarudi na kusimama akimtazama bosi wake. Kisha Madam S akaendelea, unavyosema ni sahihi, lakini wewe unafikiri tufanyaje? Kwa maana hata mheshimiwa amelikubalia hilo. Sikatai, lakini si kwamba tumeshindwa kuliangamiza hili genge. Amata aliuliza. Ah, embu hilo niachie mimi, nitaongea na wadau tuone njia ya mbadala. Madam S alimpoza jazba Amata. Amata akatoka nje na kuacha ofisi ya Madam S akiwa mwenye mawazo mengi sana. Amata aliingia kwenye gari yake na moja kwa moja alielekea ofisini kwake pale kwenye jengo la JM Mall. Aliegesha gari na kuteremka huku na huku, aliangalia usalama na kufungua mlango, kisha akaingia ndani kupitia mlango mkubwa wa mbele, mlango wenye watu wengi wanaoingia na kutoka, kwa kuwa ndani yake kulikuwa na supermarket kubwa ya Shoprite. Alipiga hatua chache na kutulia kusubiri lifti ya kumpeleka ghorofa nyingine ambamo ofisi zake zilikuwemo. Alifika na kubonyeza kengele kwa mtindo ule waliowekeana na Gina. Mlango ulifunguliwa na akaingia moja kwa moja, akaenda kujitupa katika kiti chake akiwa mwenye mawazo lukuki. Gina kama kawaida yake aliandaa kahawa ya Kiitaliano inayojulikana kama cappuccino na kumpelekea pale mezani. Karibu kamanda, akamkaribisha huku akitoa tabasamu pana linalomrudisha nguvu Amata. Asante mrembo, ndio maana nilikuajiri ofisini kwangu, alimsifia huku akijiweka sawa katika kiti na kumkaribisha Gina kiti cha pili. Kisha akatoa kamera yake ndogo na kuiwasha sehemu ya kuangalia picha zilizokwisha kupigwa ambazo zimehifadhiwa humo. Akachagua na akachukua na waya wake wa USB na kuuchomeka kutoka kwenye kamera mpaka kwenye kompyuta yake. Sekunde chache zile picha zikaanza kuonekana pale katika kioo cha kompyuta. Gina, unamjua huyu? Amata alimuuliza Gina. Gina alikodoa macho kuangalia ile picha. Picha ya mtu asiye na uhai, mwanadada mweupe mwenye nywele ndefu zilizoijaza machela ya chuma ya chumba cha kuhifadhia maiti cha Mwananyamala. Hapana, simfahamu, Gina alijibu. Huyu ndiye aliyekuja hapa kufanya ule mlipuko. Lilikuwa bomu hai. Umempataje hadi kumuua? Gina aliuliza. Hapana, sijamuua, wamemuua wenyewe. Unajua hii ni mikataba. Unapokwenda kujitoa mhanga, maana yake wameshakulipa na wameshakuwekea matanga ya kwamba wewe ni marehemu. Kwa hivyo uende ukauwe na wewe ufe uko huko. Sasa huyu inaonekana amefeli hiyo misheni yao, kwa hivyo wamemuua, wamemnyonga shingo. Amata aliposema hayo alimwona Gina akisisimka mwili wake. Watu wabaya, Gina aliongea. Sio kidogo, Amata akaongeza. Aliinua kikombe chake na kunywa ile kahawa kisha akakishusha na kujiweka vyema katika kiti. Nipe mrejesho, maana tangu juzi ile hatujakaa kuongea. Nilikupa kazi, unakumbuka? Amata aliuliza. Ya, nakumbuka sana. Nitakuwa sekretari gani kama nasahau kazi ninazopewa na bosi wangu? Aliuliza Gina kwa kejeli. Na utakuwa mke gani kama utakuwa unasahau majukumu unayopewa na mumeo? Kisha wote wakacheka.
Gina akanyanyuka na kuiendea meza yake na kuivuta haraka. Akatoa kabrasha moja na kuja nalo pale mezani. Akalifungua na kumpa karatasi moja Amata. Alipokea na kuisoma kwa makini. Okay. Gina, nakupa kazi nyingine. Nenda ofisi ya idara ya uhamiaji pale makao makuu. Waulize jina hili la Shakrum Shakran. Yuko nchini kwa shughuli gani na wakupe anwani ya wapi amefikia. Gina alitikisa kichwa kuwa amekubali, lakini kabla hajaondoka akaambiwa, Gina, tafadhali usiitumie simu, sawa? Sawa bro, alijibu, kisha akarudi katika meza yake na kufungafunga. Akahakikisha anakariri lile jina kichwani, kisha akaaga na kuondoka. Amata akaendelea kufanya kazi zilizopo kwa wakati huo, ikiwa ni kupanga mipango mbalimbali ya kuhakikisha anamaliza mchakato huo mapema kabisa ili ikiwezekana akamsaidie Chiba huko China katika sakata lile la Watanzania waliokamatwa na madawa ya kulevya na kuchafua jina la nchi hii tukufu yenye unono wa maziwa na asali. Na sasa simulizi yetu inatupeleka katika White Sand Hotel. Kijua cha alasiri kilikuwa kinaendelea kuchoma ardhi katika mchanga wa pwani ya White Sand. Kila mtu alikuwa na 50 zake, wengine wakiogelea, wengine wakipata vinywaji, wengine wakicheza mpira wa mikono katika mchanga, ili mradi tu ya kwamba kila mtu alikuwa na shughuli ya kufanya. Mawimbi makali yalikuwa yakipiga huko na huko. Hali ile watoto wa Kihindi walifurahia sana na iliwafanya hata wengine kutoka katika madimbwi ya kuogelea na kukimbilia huko baharini wakiwa na furaha ya ajabu. Kamanda Amata aliibuka kutoka katikati ya mawimbi makali akiwa ni mmoja wa wale wanaogelea kwa furaha. Kwa hatua za kujivuta kidogo, alijaribu kupingana na maji ya bahari huku akielekea pwani akiwa ndani ya bukta ya kuogelea. Mwili wake ulionekana wazi sehemu kubwa uliwavuta watoto wengi kumshangaa jinsi alivyojaza misuli kimazoezi na kujijenga mwili mithili ya Daniel Craig. Alitoka mpaka pwani akasimama kidogo na kuangalia huko na huko, kisha akakatiza katikati ya ule mchanga kuiendea meza moja iliyo chini ya msonge maridadi. Pale kulikuwa na msichana mmoja wa Kihindi akiwa ameketi akijisomea kijitabu cha riwaya iitwayo Isabel kilichoonekana kumkuna kweli kweli. Amata hakumwacha msichana huyo hapo, lakini alishangaa kumkuta ameketi pale bila wasiwasi wowote. Amata alichukua taulo lake lililotengenezwa kwa mfano wa koti na kulivaa. Wow, yule msichana alitoa mshangao. Vipi, mbona unashangaa? Amata aliuliza. Umejazia mbaba mpaka napata unapata nini? Amata alimkatisha yule msichana wa Kihindi akaita mhudumu na kuagiza juisi mbili. Mara zikaja. Akachukua glasi moja na akampa nyingine Amata. Amata alitupa jicho la wizi kwa msichana huyo, hasa kiuno chake kilichojengeka vyema na makalio yake ya kubinuka kidogo. Huyu Mhindi au Mbantu? Alijiuliza. Cheers, alitamka yule msichana huku akigonga glasi yake na ile ya Amata zikalia ngee. Yule mdada akapiga funda. Amata alipokaribia mdomoni, mara alimuona Gina akafika na kusimama katikati yao. Gina akaichukua ile glasi na kuirudisha mezani, kisha akamgeukia yule msichana wa Kihindi na kumsonya. Acha waume za watu wewe. Kisha akamvuta mkono wa Amata na kuongozana naye upande wa maloka maalum ya kuhifadhi nguo na vifaa vingine kabla hujaenda kuogelea. Akamgeuza Amata mbele yake na kumuonesha ishara ya kimya, yani kidole chake cha shabaha akakiweka kukatisha midomo yake. Shh, ile juisi ina sumu Amata, ungekunywa tu ulikuwa umekwisha, Gina alimwambia. Oh, he, asante sana malaika wangu mlinzi. Umefikaje hapa na umejuaje niko hapa? Amata aliuliza. Usichezee mtoto wa kike wewe. Nilijua wazi huku kunaweza kuwa na hatari, ndio maana nikaja kukuchunga. Gina alimwachia Amata, wakatazamana. Nipo gorofa ya juu kwenye ukumbi wa chakula. Nenda kaendelee na mpenzi wako. Gina alipokwisha kusema hayo akageuka na kuondoka. Amata akamdaka mkono kabla hajafika mbali. Gina, njoo, upo na nani?
Nipo mwenyewe tu, usijali Swaiba, na kulinda. Akafungua pochi yake kumuonesha ndani kulikuwa na bastola mbili zilizojaa vizuri na magazini nyingine tatu za akiba. Hapa kitanuka Amata, utaniona mimi nani leo? Leta ujinga na huyo malaya wako. Gina akaondoka akamwachia Amata kifaa maalum cha kunasa sauti kati yao wawili. Dakika 5 zilikuwa nyingi. Kamanda Amata akawa ndani ya suti nadhifu ya kijivu iliyotanguliwa na shati la bluu bahari. Safari hii hakuweka tai, aliuruhusu upepo wa pwani upite kwenye shingo yake na kuingia mpaka kifuani. Kwa hatua za kibradhameni alitembea kuelekea tena meza ile ile akiwa na shauku ya kujua ni nani yule mrembo na alikuwa akitaka nini kwake. Alifikia ile meza peupe, hakukuta mtu. Meza kuilibaki na juisi glasi moja na ile nyingine ipo nusu. Kitabu cha riwaya Isabel alichokuwa kikisoma yule mdada kilikuwa kimefunguliwa kurasa fulani na kulaziwa kisu juu yake. Kwenye ile kurasa kulikuwa na tone moja la damu na sentensi fulani iliyopigiwa mstari kwa wino mwekundu. Akaisoma haraka haraka. Sentensi ile iliandikwa hivi: kamwe hutoweza kufifisha juhudi za kimataifa. Mpango huu umesukwa na kusukika. Mimi ni mwanamapinduzi halisi. Nipo hapa kwa kazi moja tu, ya kuondoka na roho yako. Kamanda Amata akatoa kifaa chake cha mawasiliano na kupachika earphone sikioni mwake. Umewahiwa kijana, sauti ya Gina ilimnong'oneza. Kaelekea wapi? Amata aliuliza, lakini kwa kuwa alikuwa amepigwa na upepo mkali wa bahari, alijishika sikio ili asikilizane vizuri na anayeongea naye. Amata, toa mkono sikioni haraka, sauti ya Gina ilimkaripia. Amata akashusha mkono wake na kubaki hajui afanye nini. Gina binti Komba Zingazinga, Gina binti Komba Zingazinga akiwa ghorofa ya juu katika ukumbi wa chakula wa hoteli, aliweza kuona matukio mengi yanayoendelea pale, akiwa amevaa miwani yake maalum yenye autofocus ambayo si ya rahisi mtu mwingine kujua. Pindi unapotua jicho kwenye kitu fulani na kutulia, miwani ile iliweza kukisogeza karibu ili uweze kukiona kwa ustadi zaidi. Gina aliiba miwani hiyo ofisini kwa Amata pindi tu aliporudi na kutokuta ofisini kwake. Alijua wazi kuwa atakuwa ameelekea White Sand, kwani alimpa habari hiyo tangu usiku uliopita ya kuwa atafanya hivyo ili akajue nini na nani wanakutana. Gina alishaona hali hiyo na hatari hiyo, hivyo aliamua kufuatilia kwa mbali ili kumsaidia bosi wake inapowezekana. Alifika pale hotelini na moja kwa moja akapanda ghorofa ya juu na kutega mambo yake huko. Geuka nyuma uketi kiti cha upande huo, Gina akamwelekeza. Amata akatii, akageuka na kuketi. Alipotazama mbele akamwona Scolet akiwa amekaa katika kiti peke yake akijisomea gazeti. Amata alitazama saa yake. Ilikuwa imetimia saa 9 kasoro dakika 10 hivi. Alishusha na kujituliza. Alimwita mhudumu na kumwagiza soda baridi, lakini kabla akamwomba aondoe vile vitu pale mezani. Soda ilipokuja akawa anakunywa taratibu. Mara kutoka lango kuu akaona gari moja aina ya Toyota V8 nyeupe ikiingia na kusimama jirani kabisa na banda lile aliloketi Skoleti. Watu wawili wakashuka. Mara hiyo muuza magazeti alipita jirani na Amata, akamwita na kununua gazeti la Mwananchi na kulifungua, kisha akaanza kusoma, lakini bado aliweza kuona kinachoendelea. Watu wawili walioteremka katika ile Prado walielekea ile meza ya Skoleti na kusalimiana kabla ya kuketi. Shakrani Shakrum alikuwa amefuatana pamoja na Shailan bosi wake. Amata alikuwa akiwatazama tu na kuhakikisha wasije wakamtoroka. Mara kwa mbali alimuona binti yule wa Kihindi akitokea kwenye bwawa la kuogelea akiwa na nguo za kuogelea. Amata alimtazama kwa shauku na kusahau kilichomleta. Msichana yule alitembea kwa madaha akipita mchangani mpaka pale alipoketi Amata. Akageuka na kumpa mgongo Amata. Magnificent view, Amata alitamka. Yule msichana akageuka na kutoa tabasamu la uwizi na kuchukua taulo lake kama lile la Amata na kulivaa. Kisha akageuka na kutoka maeneo yale. Shit, sauti ya Gina Ilimgutua Amata alipotazama pale mezani, hakuona mtu, walikuwa tayari wamekwisha kuondoka. Gina, wameelekea wapi? Sijui, mimi nilikuwa nakuangalia wewe na huyo malaya wako. Nageuza macho siwaoni. Gina akajibu. Okay, sawa, shuka twende. Hapa si salama tena. Amata akizungumza hivyo, mara Nissan Cedric ya kijivu ilipita mbele yake na kufunga breki kali kama mita 20 hivi. Watu wawili wenye soksi zilizoficha nyuso zao wakachomoza kama umeme na kumdaka yule dada wa Kihindi na kumvutia ndani ya gari ile. Kisha ile Nissan ikatoka kwa kasi na kusugua ile barabara kwa nguvu. Amata alichomoa bastola yake na kujaribu shabaha yake. Risasi ya kwanza ilivunja kioo cha nyuma, ya pili ikalikosa tairi. Lo, tayari ilikwisha kuchukua barabara ya kuelekea barabara kubwa ya Bagamoyo. Amata alikimbilia pale alipoegesha gari yake na kuingia ndani, akafunga mkanda na kuitia moto kabla ya kuiweka barabarani na kuondoka kwa kasi. Amata! Gina aliita kwa sauti kali. Amata alifunga breki kali. Gina aliingia kwa kupitia dirishani, kisha gari ilitolewa kasi huku watu wakishuhudia miguu ya Gina ikimalizikia kuingia ndani ya gari ile. Wakiwa karibu na barabara kubwa ya kuelekea Bagamoyo, aliiona ile Nissan ikisaga lami kuelekea upande wa Bagamoyo. Amata naye akaingia barabarani na kuzifanya daladala kupiga honi ovyo ovyo. Akakunja kulia na kuifukuza kwa kasi. Barabara ilikuwa nyembamba kiasi kwamba ilikuwa ni vigumu kuwafikia. Gina alikuwa ameketi nyuma akiwa ametulia tuli kwa uoga, akiangalia jinsi kamanda anavyofanya overtake za hatari huku akiacha ajali nyingi nyuma yake. Kamanda, polepole, Gina alipiga kelele. Kamanda Amata kama hakumsikia vile. Bastola mkono wa kulia, usukani mkono wa kushoto. Ngoma ipo 160 km kwa saa. Baada ya dakika kadhaa alikipita kiwanda cha saruji cha Wazo na kuipita Tegeta. Sasa walibaki wawili tu barabarani, mwendo mkali wakielekea Boko. Ile Nissan ilikuwa ikienda kasi sana kiasi kwamba Amata aliona wazi hatoweza kuipata. Akamtazama Gina kwenye kioo cha ndani, akamwona akajikunyata kama kifaranga cha kuku. Gina, njoo uendesha hapa nimalizie kazi, alimwita. No, kamanda, siwezi, mi siwezi, Gina alijibu kwa kelele. Come on Gina, njoo haraka, Amata alipiga kelele huku akipigapiga usukani wa gari ile. Gina alipita katikati ya viti huku gari ikiwa katika kasi kubwa. Amata alihamia katika kiti cha abiria huku mkono mmoja wa kulia sasa ukiwa umeshika usukani. Gina alipenya chini ya mkono wa Amata na kuketi nyuma ya usukani na kuikamata gari ile barabara kabisa. Gina alipiga kelele baada ya Amata kumwachia usukani. Alijikuta akishindwa kuimudu na gari ile ikayumba vibaya, kisha akairudisha barabarani. Amata akavuka haraka katika dashboard ya gari yake na kutoa shotgun aina ya double barrel na kuivunja katikati. Ndivyo inavyowekwa risasi hivyo jamani. Akatumbukiza risasi mbili, kwa maana aina hii ya shotgun ina bomba mbili na lazima uweke risasi mbili, na unapopiga hutoka zote mbili. Kamanda Amata alipohakikisha ameiweka vizuri, akarudi kwenye kiti cha nyuma na kutokeza dirisha la kulia nyuma akitanguliza ule mtoto. Kichwa nje, alibana jicho moja sawia na kulitafuta tairi la ile Nissan. Alipohakikisha ipo kwenye shabaha, alipotaka kufyatua trigger tayari kupiga, alihisi gari yao ikiyumba na kisha ikazunguka mchoro wa S. Barabara yote ikatoa harufu ya mipira ya kusimama ikiangalia ilikotoka. Katikati ya barabara, Kamanda Amata aliangukia katika kiti cha nyuma na kukaa. Damu zilikuwa zikimtoka pembeni kidogo ya pua yake, shotgun yake ikiwa mapajani. Gina, umefanya nini sasa? Tumepoteza nafasi nzuri sana ya kutegua kitendawili chetu, Amata alimweleza Gina ambaye alikuwa anatetemeka kama mgonjwa mwenye homa kali. Gina, Gina, Amata aliita, na alipojinyanyua kuangalia kule kwa Gina, shit! Nyoka mkubwa aina ya Black Mamba alikuwa ametoka chini ya kiti cha dereva na taratibu akawa akijizungusha karibu na mguu wa Gina. Kamanda Amata Alimtazama huku akiuma meno. Alichomoa bastola yake na kumlenga sawia na kukifumua kichwa chake. Risasi ile ilikisambaratisha kichwa cha nyoka yule. Gina alishusha pumzi na kufungua mlango. Akatoka nje akiwa hajiamini. Kamanda Mata alitoka na kwa kutumia mtutu wa ile shotgun akamtoa nje yule nyoka. Alikuwa nyoka mkubwa sana. Kisha akavaa miwani yake na kuchungulia chini ya kiti kimoja baada ya kingine kuhakikisha hakuna hatari yoyote. Washenzi sana. Sasa saa ngapi walituwekea huyu nyoka? Alijisemea huku akizunguka gari yake na kutoa sonyo refu, kisha akamwendea Gina aliyekuwa bado amesimama hajielewi. Akamshika mkono na kumvutia upande wa pili. Pole mrembo, panda twende, alimsihi na kisha kumfungulia mlango. Naye akaingia upande wa dereva kisha akageuza gari na kurudi mjini. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 9 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Julai 7. Tukutane katika sehemu ya 10 tufahamu nini ambacho kiliendelea baada ya hapa. Hii ni sauti ya PascoTuliano.